Barua pepe ni mfumo maalumu wa kutuma ama kupokea ujumbe kwa njia ya mtandao. Tukizungumza mtandao, maana yake tunazungumza kitu kiliokuweko online. Barua pepe ni muhimu, lakini jamii nyingi ya sasa hivi inatumia barua pepe kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kufanya maombi yaliyokuwepo online au maombi kwa njia ya mtandao, online application. Maombi hayo yanaweza yakawa mbalimbali, ni maombi ya vyuo ama visa ama maombi ya kazi. Sababu ya pili ya muhimu ya kutumia email ni utumiaji wa smartphone. Smartphone hizo wanaotumia Windows Phone ama Android wanakuwa wanalazimika kutumia email. Njoo nami uungane katika kujua faida nyingine za email ukiacha hizo mbili. Jamii kubwa haifahamu kwamba email ina faida nyingi sana ukitoa hizo mbili. Faida ya kwanza, je, unafahamu kwamba email unaweza kuhifadhi vitu vyako vya muhimu kama majina kwenye simu yako ama contact? Unaweza ukahifadhi picha zako za muhimu. Unaweza ukahifadhi mkanda wako wa harusi ambao utakuwa ni wa muhimu. Vile vile unaweza ukahifadhi mkanda wako wa kumalizia masomo, pia unaweza ukawa ni muhimu. Hata vyeti vya kuzaliwa, dokumenti zako zote za muhimu, vyeti vya kumalizia masomo. Uhifadhi wa vitu kwenye email una faida nyingi sana. Unaweza ukaibiwa simu, unaweza ukadondosha simu, manake kupoteza, na vile vile unaweza ukaharibu simu. Lakini utakapohifadhi vitu kwenye email ama kwa njia ya mtandao au barua pepe, basi vitu vyako vyote vitakuwa vipo salama. Leo tutavizungumzia aina kuu tatu za email ambazo mara nyingi watu wanaweza ndo wanazotumia. Ya kwanza ni Gmail, ya pili ni Yahoo Mail, ya tatu ni Microsoft account. Hizi aina kuu tatu zote zina storage inayokuwezesha wewe kuhifadhi vitu vyako. Tukianza na Gmail. Gmail wana kitu kinaitwa Google Drive ama application inaitwa Google Drive. Hii inakuwezesha wewe kuhifadhi pamoja na kuweka data zako online. Google Drive inakupa GB 15 za free za kuweza kuhifadhi vitu vyako. Hivyo basi ni wewe mwenyewe tu kuweka vitu vyako kwenye Google Drive. Google Drive ni application ambayo inapatikana ndani ya Gmail. Maana yake utakapokuwa tu na Gmail account, basi Google Drive basi umeipata. Ama wale watumiaji wa smartphone, ukifungua tu kwenye apps utaiona Google Drive. Kazi yako ni kufungua na kuupload faili zako. Naweza ikawa faili hiyo ni picha, picha inaweza ikawa ni cheti au picha yako wewe mwenyewe ya muhimu ama picha nyingine za muhimu. Vile vile unaweza ukaweka video, audio za mawaidha, kaswida na vitu vingine. Na vile vile unaweza kuweka hata contact zako. Kwa maana ukipoteza SIM card ama SIM card ikifa, kwa hiyo huna shida tena ya kutafuta contact. Contact zote zinakuwa zipo kwenye Google Drive. Tukizungumzia Yahoo Mail. Yahoo Mail wao wanatoa 1 terabyte ya kuweza kuhifadhi data zako, ama tunasema gigabyte 1000 za uhifadhi katika application yao inaitwa Flickr. Ndio application ambayo unaweza kuhifadhi data zako. Flickr haina tofauti na Google Drive. Flickr ni kama Google Drive, upatikanaji wake na hata ufanyaji kazi wake, isipokuwa tu unatakiwa utumie Yahoo Mail. Vile vile tukimalizia aina kuu ya tatu ya email ambayo watu wengi wanatumia ni Microsoft account. Microsoft account wao wanatoa GB 30 za kuweza kuhifadhi data zako kwa application yao inaitwa OneDrive. OneDrive ni application ambayo inatumika kama Flickr ama Google Drive, unaweza ukahifadhi vitu vyako vya msingi. Jamii pia inahitajika kujua umuhimu wa email. Umuhimu huo wa email unakuja pale tu utakapofungua email, basi uwe na uhakika wa kujua username yako na password yako ama neno siri lako. Usije ukafanya kosa ama ukarudia makosa ambayo kila leo jamii inayafanya, kwamba ukibadilisha simu na unatumia email mpya. Hilo ni kosa, na sio kosa kwamba unamiliki email moja ama zaidi, hapana, bali ni kosa unaweza ukapoteza data zako za muhimu ambazo umehifadhi kwenye email yako. Tunaishauri jamii kwamba ihifadhi email yake ambayo yupo nayo, na email hiyo kila sehemu anayotaka kutumia anaweza kutumia email moja tu bila ya kuongeza email nyingine. Licha ya hivyo, pia email inaweza ikakusaidia kama ni security yako. Inshallah, katika kipindi kijacho tutaelezea vipi email inaweza ikakusaidia kama ni security kwenye simu yako ama kompyuta yako itakapoibiwa ama utakapopoteza. Tukutane katika kipindi kijacho.